Man qala, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 katika siku yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake 100, atamwandikia thawabu 100, atamuinua daraja 100, na atashinda siku ile Mungu amemlinda na shaitani. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi 100 marra, mara 100 tu, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, muhati Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake walau kana mithla zabad al-bahr, hata ikiwa ukubwa na wingi wa madhambi yake ni upovu la bahari, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nani ashindwa kuyasema haya maneno? Nani leo ana uzito wa kuyasema haya maneno? Bal Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema, man ta'arra fi al-layl, mwenye kushtuka usingizini usiku, akishtuka tu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote, na aliombalo Mungu atampa, na akiswali swala yake itakubaliwa. Kivyovyote, yani umelala tu usiku ushtuke usingizini, basi ushtuke aidha kwa fujo, ushtuke kwa sababu ya joto, ushtuke. Ukishtuka ukasema hayo maneno tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, na atakapoomba dua yake Mungu atakubali, na akiswali Mwenyezi Mungu asema, akainuka akaswali, Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zake. Bal angalieni istidad lisala peke yake. Yoyote mwenye kutawadha vizuri, baada ya kutawadha tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Huyo mja husamehewa madhambi yake na hufunguliwa milango minane ya janna, aingie kwa mlango anaotaka. Mujarrad baada ya kutawadha tu hii dhikri. Na ni nyingi na nyingi na nyingi, ndugu zangu Waislamu. Ndio nikasema mimi siko hapa kuwafunza leo, niko hapa kuwakumbusha haya maneno, tuyabebe, tuyachukue, tuyatekeleze, tuyatabikishe. Sisi wenyewe tutazunguka na brush zetu za kujisafishia madhambi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli tunataka kuwa uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano mzuri. Sisi ni binadamu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na rehma zake akakithirisha mambo yenye kutusamehe madhambi. Ajua Mwenyezi Mungu hawa waja wangu ni wakosaji na ni wenye kuteleza sana na ni wenye kufanya madhambi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiminia rehma zake, na kila mlango wa kheri ambao utakwenda kusababisha kufutiwa madhambi tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengine ni makubwa hayahitaji mali, mengine hata hayahitaji mali wala wakati wala taklifu, ni maneno tu mazuri utayasema kwa moyo safi na ikhlas, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Na ajabu ni ya mwenye kustaajabu, lakini kweli inawezekana huyo ndio afaa kustajabiwa, lakini hafai kustajabiwa Mungu mwingi wa rahma kwa kutoa msamaha wake kwa kalimati utakaosema. Baadhi yetu kwa udhaifu wa imani sisi husema lakini subhanallah walhamdulillah, basi mimi nisamehewe madhambi yote mfano wa povu la bahari. Wewe ndio kustajabiwa, lakini Mwenyezi Mungu hastajabiwi kwa wingi wa rehma. Rehma zake zimeenea. Nakumbuka rehma za Mungu kwenye hadithi ambayo tuelezwa yaum alqiyama, Mwenyezi Mungu atakapowaleta watu wawili, watu wa motoni wawili wako mbele yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia haya, nendeni kwenye jahannam. Mmoja wao atatoka mbio mbio yuwakimbia, na mwingine atasimama hafanyi lolote. Mwenyezi Mungu atasema mwiteni ule aliyokimbia haraka kwenda motoni. Kilichokufanya ukimbie wewe kwamba kwenda motoni ni nini? Atamwambia ya Rab, nimekuasi duniani, nikuasi mpaka leo akhera. Duniani nimekuasi, umeniambia fanya hivi, nilikuwa sifanyi. Leo pia mbele yako nikuasi. Kwa hiyo nimekimbia kwenda motoni kwa kuwa ni amri umeniamrisha. Na wewe kilichokufanya usimame ni nini? Akamwambia Rabbi, nimesimama, nilijua ni mwingi wa rahma, nilikuwa nasubiri rehma zako. Asema nyote wawili ndani peponi. Hadhi rahmatullah. Hizi ndio rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo Mungu sio kustajabiwa kukusamehe wewe madhambi kwa sababu ya kusema subhanallah wa bihamdihi. Ajabu ni yako wewe na udhaifu wa imani yako na udogo wako ukawa wastajabia hilo. Wewe ndio kustajabiwa, lakini si Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuweni jadin, tuweni wa kweli, tuweni karibu na Mungu, tukithirisheni kufanya mambo ambayo yatatusamehe madhambi, ndio tikiti yetu ya kwenda janna. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu.